Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukisema meneja habari wa kikosi chekundu wa Msimbazi Ahmed Ally kuhusiana na swala la klabu ya soka ya Simba siku ya leo majira ya saa 7 watakwenda kumtambulisha mchezaji mpya, mchezaji ambaye atakuwa ni wa viwango vya hali ya juu kwa ajili ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba, ambapo utakuwa ni usajili wa Simba kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Na ikumbukwe kwa sasa Simba wanahusishwa kuinasa saini ya Fabrice Ngoma, mchezaji ambaye kwa upande mwingine alikuwa akiwindwa na mahasimu wa Simba ambao ni Yanga Sports Club. Kwa hiyo kupitia meneja habari wa kikosi chekundu wa Msimbazi Ahmed Ally ameweza kulithibitisha hili. Hebu msikilize meneja habari wa kikosi chekundu wa Msimbazi katika video hii.
Ile video ni ishara ya kuambia kwamba mambo yamekwiva ndani ya Msimbazi, na rasmi nimekabidhiwa faili ambayo lina majina ya wachezaji wote ambao tumewasajili, na hii na maana yake ni kwamba kuanzia kesho Jumatano saa 7 kamili mchana tutamtambulisha mchezaji wa kwanza ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo Juma ayo waambie wasikilizaji wote ya kwamba kesho saa 7 kamili mchana Lunyas, Simba Sports Club inatangaza mchezaji wake wa kwanza kusajiliwa msimu huu, na huyu anakuwa ni mchezaji wa kwanza bora kusajiliwa katika wachezaji wote waliosajiliwa mpaka muda huu. Huyo ndiyo mchezaji wa kwanza bora anasajiliwa Tanzania.
Atakuwa ni Fabrice Ngoma.
Fabrice Luamba Ngoma, huyo mwache kwanza. Hii ya kesho ni mashine nyingine mpya kabisa Juma ayo, ambayo wewe mwenyewe ukiiona utasema kweli Simba wamedhamiria ubaya mwaka huu. Ni mashine ya koti, ni mchezaji ambaye huku alikotoka ana tuzo nyingi kweli kweli. Ni mchezaji aliyekamilika, ana uwezo wa kukaba, ana uwezo wa kushambulia, ana uwezo wa kuchezea mpira, ball maker, lakini muhimu ana uwezo wa kufunga mabao. Huku alikotoka ana mabao mengi kweli kweli.
Na anavaa namba ngapi hapa na shaka?
Alikokuwa au anakokuja huku Simba Sports.
Ukitupa kule alikokuwa na hata mnyama mnamkabidhi namba ngapi itapendeza?
Juma ayo, usipende kundadisi. Huku atakabidhiwa namba kulingana na matakwa yake, lakini kule kama sikosei alikuwa anavaa namba 11 kama sikosei vizuri.
Winga teleza.
Anateleza, anatelezea ndani, anafunga goli. Ni mchezaji ambaye ni quality ya Simba, ni mchezaji ambaye tunaamini kama kila kitu kitakwenda sawa sawa, atakwenda kutupa ubingwa wa Tanzania, atakwenda kutufikisha nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, na atatufanya tufanye vizuri kwenye Super League.
Na mmelalamikiwa kwamba mmekwenda kumpora mchezaji AIRPORT Ahmed, imezua gumzo kweli kweli, na sasa watu wanawaona kama mmekuwa ni waporaji FC. Imekuwaje tena?
Nenda kawaulize Manchester juu ya mtu mmoja anaitwa Dimitri Berbatov, watakwambia vizuri. Ni masuala ya kawaida kwenye mpira wa miguu, hasa vilabu vikubwa huwa vina tabia ya kufanya umafia dakika za mwishoni mwishoni. Kwa hiyo Simba tumefanya umafia, ni masuala ya kawaida sana hayo Juma hayo. Mkubwa kumwonea mdogo, yani samaki mkubwa kumla samaki mdogo. Yuko nyumbani kwetu huyo mchezaji ambaye unamzungumzia, tumemteka pale airport.
Lakini Yanga wanasema walishaachana naye muda mrefu kumbe.
Wanajibalaguza. Wanajibalaguza. Sitaki mbichi hizi, wamekwama. Simba Sports Club tukiamua kufanya umafia kwenye jambo lolote Afrika hii.